Hofu ni kubwa, hofu ni kubwa, hofu ni kubwa kwa sababu kwanza maeneo niliyoenda kupigiwa, eneo Ununio, ambayo Ununio ndiko alikopatikana mjumbe wa kamati kuu mwenzangu ambaye siku 4 zilizopita nilikuwa naye kwenye kikao, akiwa kwenye basi anaenda nyumbani kwake Tanga, akashushwa kwenye basi na watu wanaosadikika ni polisi, alafu akapatikana pale amekufa. Polisi wakakana hawahusiki na hicho kitendo. Tofauti na hivyo, tumetolewa pale, tumepelekwa kituo cha polisi Mbweni. Mimi tumekaa kituo cha polisi Mbweni, ofisi ya upelelezi. Mimi sije kufika kituo cha polisi tofauti na siku hiyo. Tuliingizwa chumba kimeandikwa ofisi ya upelelezi, iko kule nyuma, ukiingia tu mkono wa kulia, chumba cha kwanza kuna vikochi viko mule viwili na kameza kamoja viko kwenye chumba. Wanakataje kwamba kutukamata wao? Kwa hiyo nina hofu kwa sababu kama polisi waliovaa nguo za askari wanaweza kunikamata wakaenda kunipiga, na leo wakaja kukana kwamba sio wao walionikamata, sio wao, hawahusiki kabisa na kunikamata, lakini nilipelekwa kituo cha polisi mimi baada ya kupigwa. Hivi kama ni wewe utajua ni nani anakulinda? Maana jukumu tulilolipa jeshi la polisi ni kulinda raia na mali yao, lakini wanakupeleka hapo hapo polisi, wanakupiga, alafu baadaye wanakukana kwamba hawajakukamata. Unaweza kuwa na amani? Kwanza utambue pale tulipoachwa hatukupigiwa pale, sipo tulipopigiwa, si tumepigiwa Ununio. Baada ya kupigiwa Ununio na kugaragazwa kwenye maji machafu, tulibebwa tukapelekwa kituo cha polisi, kituo cha polisi cha Mbweni. Kibao kinaonyesha pale. Mimi sijai kufika hicho kituo, lakini nilifika siku hiyo kwa mara ya kwanza. Kule nyuma kuna mama anauza kama kamgahawa fulani hivi, kana mabati pale hapo hapo kituoni. Yuko pale. Tulipopata kiu kwa sababu ya maumivu makubwa tulikuwa tumepigwa, tuliomba tupewe maji. Yule mama akasema maji anauza, askari waliokuwa wanatusimamia wakasema maji yanauzwa, tukanunua maji pale. Tukanunua maji pale kwenye hako kajitu kama kamgahawa. Tukakaa kwenye gari bila kushushwa hapo nani Mbweni kama saa 1 hivi. Baadaye tukashushwa kwenye gari, tukaambiwa tuingie ndani. Tulivyoingizwa ndani ndio tukaenda hiyo ofisi imeandikwa ya upelelezi, ofisi ya upelelezi. Tukakaa mle kama masaa 3, tumelala chini hapo kwa sababu kulikuwa hakuna mtu anaweza kukaa, matako yanauma, mwili unauma, yani unalala unatafuta mahali ambapo una aweni kwamba unaweza kulala ukaparalia. Baada ya kama masaa 3 tukaambiwa mlango ukafunguliwa, tukaambiwa tokeni, ndio tukapakiliwa kwenye gari, tukaanza safari ambayo hatujui tunaenda wapi. Ikafika mahali nyumba zikapotea, tukashika ka barabara kahako kanaenda, tujui mimi sio mwenyeji, tukaenda, wakafika mahali gari kwanza kuna wakati gari ilisimama kama kwenye nyumba hivi, kuna mahali kuna nyumba huko na huko, lakini nyumba zile zina ukuta. Wakataka kusema tushuke. Baadaye yule mtu alikuwa anaongoza msafara akasema twende, akaondoka. Tukaenda mpaka hapo nyumba zilikosa kabisa, tukawa tuko maeneo ya ambapo hakuna nyumba, gari ikasimama. Gari iliposimama wakatuambia shukeni. Kulikuwa na kichaka, wanatuambia ingieni kwenye kichaka. Unashuka unaambiwa ingia huko. Kwa hiyo tulivyomaliza wote kushuka, gari ikasogea mbele, akawa amebaki askari mmoja ambaye alikuwa anaongoza hiyo gari muda wote. Gari ilipofika wakati anataka kupanda, akarusha simu zetu chini, akaondoka, gari ikaondoka ikatuacha hapo. Kwa pale tulipokuwa, tulipoonekana tupo ni mahali pa mwisho tulipopelekwa. Sifanyi uhalifu, siwazi kufanya uhalifu. Ndio maana nilisema kama sio juzi, siku mbili zilizopita, kwamba mimi nimekuwa kiongozi wa Chadema tangia miaka ya nyuma. Nimekuwa mwenye kiongozi wa tawi, wa kata, wa wilaya, nimekuwa mwenyekiti wa mkoa, sasa ni mwenyekiti wa kanda. Sijawahi kushiriki kikao chochote cha Chadema kinachopanga kupambana na polisi. Sijawahi kukishiriki, sijawahi kukitia. Chadema inatengeneza hoja, iwaambieje wananchi waikubali. Kwa hiyo Mimi kwa kuwa siasa na mimi sio muumini wa kupanga namna ya kupambana na polisi, isipokuwa kujenga hoja, matatizo yanayokabili Watanzania ili waiunge mkono Chadema.